Sasa vuta ni kuvute ilishuhudiwa katika uwanja wa Afraha jijini Nakuru baada ya wakazi kuingia ugani humo wakilalamikia kucheleweshwa kukamilika kwa uwanja huo uliotarajiwa kuwa wazi zaidi ya miaka 2 iliyopita. Aidha, wakazi hao waliokuwa na ghadhabu wametishia kuandamana Alhamisi wiki hii iwapo uga huo hautafunguliwa. Mwanahabari wetu George Kieru anatupa maelezo zaidi.
Makumi ya wakazi haswa wachezaji kutoka maeneo mbalimbali kaunti ya Nakuru walifika kwenye uga wa Afraha wakitaka majibu kuhusiana na kuchelewa kwa ufunguzi wa uga huo.
Angalia zile mapending walls ziko huko. Tukipita huko nje tunashindwa, ai, hii ni ile stadium tulikuwa tuna expect ati ita host nini mtihani hizi hawa watu wenye wanacheza the Kenya Secondary Education hawa.
Kama shida ni contractor atuambie, kama shida ni funding atuambie pia, tukiwe tukijua, asije kagoja kwamba kuna sasa maandamano ama kuna mushkili kidogo ndo sasa tunakuja tunaweza kuongea mambo ya hii stadium. Hapana.
Uwanja huo ulianza kukarabatiwa mwaka wa 2021 na ulitarajiwa kuchukua miezi 18 na kugharimu milioni 650. Uga huo unajivunia vyumba vya kisasa ikiwemo vyumba vya kuogea pamoja na kubadilisha mavazi. Hata hivyo, vyuma vya magoli havikuwa vimeezekwa pamoja na hali mbaya ya nyasi iliyopandwa uwanjani ikisikitisha.
Tulete vijana wale wetu wadogo waanze kuchezea chezea, ndo at least tujue, ndo kitambo tufungue isituletee aibu. Hii nyasi imepandwa, hii ni ile ya kupandia waru.
They want to manage us so that on Thursday we don't go to the streets. But on Thursday tunakuja maandamano.
Wameona the changing rooms, tumeingia mpaka restaurants, wameona mpaka office za managers. So what is remaining in this pitch ni viti tu.
Ngoja ngoja huumiza matumbo, ndiyo kauli ya wakazi wa Nakuru ambao wanasema kwamba wataingia uwanja huu wa Afraha kwa lazima na kucheza mchezo wao wa kwanza ifikapo Jumapili hii. George Kieru, NTV, katika kaunti ya Nakuru.